Na wenyeji wa eneo la Kibomet, kaunti ya Trans Nzoia, wamepinga hatua ya serikali ya kaunti kujenga zahanati karibu na mto unaotegemewa na wakazi kupata maji safi. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, wanasema licha ya mradi huo kuchukua muda mrefu kukamilika, huenda ukasababisha madhara zaidi kuliko manufaa.
Ndio taswira ambayo tunakumbana naye katika mradi huu ambao kufikia sasa umegharimu serikali ya kaunti ya Trans Nzoia shilingi milioni 5.3. Ni mradi uliokusudia kuondolea dhiki wenyeji kutembea zaidi ya kilomita 5 ili kupata matibabu.
Maji chafu na maji taka inatokea ndani hapa. Mahali
Lakini wakazi wanasema haungefaa kujengwa katika eneo hili, wakihofia uchafuzi wa mto unaotegemewa kupata maji safi.
Hii hospitali ilijengwa hapa, lakini tutakuwa na uzito kubwa sana kwa upande ya maji ya ng'ombe kuchafuka na sisi wanadamu wenyewe kutumia.
Ya maji, the source of the water, the spring, all the water yenye na flow to the biggest dam which we have near town, inaanzia hapa mahali imejengwa hii project.
Wanasema serikali ya kaunti inapaswa kuchukua tahadhari ili kuzuia historia kujirudia, kwani mwaka 1998 wakazi waliathirika kiafya, wengi wakipoteza mifugo wao pamoja na samaki kuangamia baada ya maji taka kutoka kwa josho hili ambalo lilifungwa tangu wakati huo.
Na mvua nyingi na samaki hii chafu ilipelekwa, hii chafu ya deep ilimwagika kwa hiyo system ya mto na ilienda kuua samaki, na watu wakachukua samaki wakifikiria samaki imekuja, sijui walishangaa, na watu wengi waliumia sana.
Tulisimamisha maji tipu hapa kwa sababu ya maji iko hapa na watu wamekuwa wengi, na inaleta shida kwa sababu dawa ikiwekwa kwa dip, wakati unawasha dip inamwagwa chini huko na inateremka mpaka kwa mto.
Ninapendekeza hii mradi ipewe Department of Forestry. Tutengeneze community nursery hapa. Yeah, iwe office ya hospital ward Forestry Department. If it cannot be a dispensary, then let it do something.
Licha ya kulalamikia madhara ya zahanati hii kujengwa katika eneo hili, ni wakazi wanaoshuku kuwa fedha za mlipa ushuru zimefujwa, kwani jengo hili lilianza kujengwa miaka 4 iliyopita na hakuna dalili za kukamilika hivi karibuni.
Imesimama miaka 4. Lengo la hii project ilikuwa nini? Is it a ghost project? Why is it not functioning? Wakati walikuwa wanafanya budgeting, walifanya budget ya kitu ambayo haiwezi kamilika. Kwa nini? Kivipi? Hapa hatuna hata biohazard chimney. Tutadispose damu ama mate yenye inapimwa kwa lab kivipi?
Wizara ya Afya kaunti ya Trans Nzoia ikishikilia kuwa wananchi walihusishwa katika ujenzi wa zahanati hii, huku mamlaka ya utunzi wa mazingira ikiahidi kuwa itazuru katika eneo hili kutathmini hali kabla ya kutoa ripoti yake. Ni mradi ambao ulikusudia kuwasaidia wenyeji wa hapa kupata matibabu kwa urahisi, lakini wenyeji wenyewe wanasema huenda madhara yakazidi manufaa. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, eneo la Kibomet, kaunti ya Trans Nzoia.